Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kawe ni newcomer. Yo, so today nataka tuangalie some of your music. Yeah, kuna hii session mpya nataka kuileta, which is reacting to my subscribers' music. So mna DM pale gram manze, mnaongea vizuri. Support the channel manze, show some love. Yeah, and I'll be reacting to some of your music. Kuna zile ziwe ni bamba, kuna zingine 50-50, kuna zingine ziko straight up chini, zile zenye ziko chini pia sifugagi hawa sehemu wa show tu hapo kwa comments. Manze siko baya but doba yako iko chini, tafuta kitu ingine ufanye. Doba na si talanta yako. Nasemangi kwa ubaya, like ni ile tu honesty tu manze, juu as a music reviewer, honesty is like one of the most important things unaweza kuwa nayo, ama aje? Yeah, so anyway, let's get to the song. So kuna huyu jamaa anaitwa Alex Msafiri. Alex Msafiri, yeah, the nigga in DM pale gram, showed support to the channel, showed some love. Tunam appreciate man, na leo tunachiki ngoma yake. Na funny thing, huyu dude manze ako na feature ya Toxic. Ako na feature ya Toxic Lyrikali 4 months ago, si kitambo. Hiyo ni kaa Toxic bado ako hot, ako na clout nini nini nini. Ngoma inaitwa Leo Si Kama Kesho. Yeah, I kinda messed with that song, but ka kawaida obvious Toxic provided a lazy verse manze. Toxic, what should I say about Toxic yenye bado sijasema at this point? Like the nigga doesn't have it in him, hiyo tushajua. Anajiita Lyrikali. But that's another thing. The reason mbona mi hukuanga so harsh on Toxic Lyrikali in terms of nini, ni juu anajiita Lyrikali manze. Angekuwa anajiita tu jina ingine Toxic Ochieng hivi ama Toxic Kimani, wherever man, jina tu ingine tu, hatungekuwa as harsh on him. But yes sir, anajiportray as a lyrical person. Ni kaa Scar Mkadinali vile anakuja anasema I am the greatest lyricist in Kenya, na tukiangalia hizo lyrics zake it doesn't add up. The lyrics hazi walk talk yenye yeye ana talk. You get it, eh? Ana talk your talk, but the lyrics haziwezi walk your talk. You understand? So ukijiita jina kama Lyrikali sijui nini nini, yule lyricist mdeep nini nini something the poet nini, we need to see it in your lyrics, we need to feel it in your lyrics. Sisi wenyewe ndio tutadetermine kawe ni lyrical au zi. Hawezi tu toa ngoma ukianza kutuambia hey, mi wanga lyrical, alafu una expect to we go along with the flow. No, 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 that's not how it works. Anyway, yeah, Toxic delivered a mediocre verse on this song. Manze, you let this guy down. Maybe alifika hata bei akakulipa hata utokee vida. Toxic is actually in the video. It's a great song. Some of you will like it. Kwanza wengine wenu mtapenda verse ya Toxic juu naelewa kuna wengi wenu who fucks na yeye hapa lowkey juu ya hizo manini zake ma mediocre baby jokes. Nasemanga lines zake mostly ni ma jokes za class 3, na kwa hii verse tu kwa hii ngoma pia amefanya tu hivyo. But Alex Msafiri bro, I had underrated this guy. Unajua wase wengi sana uni DM check out their music. Mi check out as much as I can, siangaliangi zote. In the beginning wase walikuanga wakali wote, but siku hizi there's a lot of mediocre. Imefika point wase wako chini ndio wana DM wengi kuliko wase wakali. So mainly bado mi check ngoma, but nikiona DM sikuangi as eager as I used to be ku check out hiyo nini. But this Alex Msafiri guy, man, shout out to this nigga. This nigga akona what it takes. Aku disappoint. The hook, mi ningemsuggestia atafutie mse wa kumpigia machorus. Hook game yake ndio iko lazy, hook game yake haiko that strong, but the guy as an artist, check inacheza ngoma yake.
Yo.
I don't wanna get copyrighted, man, but the guy as a rapper ako na something he's bringing to the table. Pia singesema is like one of the greats, one of the nini wale wase touchdown, kina Virusi Mbaya. Virusi Mbaya video still coming soon manze. Singesema ni wale of the most nini Ningemweka kama Metro Stunner hivi. Unajua Metro Stunner pia ni ile he's a rapper au wasee wa dancehall trap, but hajiportray hapo ati mimi ndio ule Eminem wa hii shit manze, mimi ndio ule na body kuliko kila mtu. Hajiportray hivyo zi, he's just a guy making music, na hizi music zake ukikuja uzisikie with an open mind pia uta Fs nazo man, siwezi kung'ora, uta Fs nazo, utabambika. And yeah, let's tuangalie hii catalog ya Alex Msafiri. Let's not talk about hii ngoma ya Toxic Solo, which is the biggest song kwa catalog yake so far, 54K views. Leo si kama kesho, that's nice. Kuna ngoma ingine yenye actually ilinibamba yenye haina video, inaitwa Mashashola. Nimeiona alitoa 3 weeks ago, nika it's part of an album inaitwa Kinara Kamili. I see hiyo album amedrop a few audios za hiyo album Kinara Kamili, but kuna zingine bado hazija drop, probably dropping soon. Though I wish ningetengeneza hii video after album isha drop ndio ni react kwa the full album, but anyway tuna work na kitu tuko nayo sahii manze, we play with the cards we are given. Hii ngoma inaitwa Mashashola, hiyo ndio hook yake yenye niliona, ah, damn, at least nini, hook game is not completely zero. The nigga has something he's bringing to the table, like I said. There's another song pia hapa, hebu let me look for it. I wish ningekuwa able kuwachezea, but copyright manze, copyright. Mojo gotta eat. Siwezi comply, siwezi comply bas. Yeah, naona sijui mbona inafanya low numbers manze, and it's actually good. It's actually a good song. 2.6K 2 months manze. Stream Boys, stream Boys manze, kuna kitu analeta kwa meza manze. I promise you ngoma zake hautaboeka. Na najua wengi wenu mtakimbilia hiyo feature ya Toxic. Hiyo na ndio niko sure wengi wenu mtakimbilia hiyo feature ya Toxic, which siwezi kuambia who to listen to and who not to listen to, but I'm just giving my opinion manze. That song is Toxic mwenyewe as an artist, nilimpea D minor last sign, may downgrade to an E because the guy keeps proving himself over and over again that he doesn't have what it takes, na anaendelea ku reach for this title of the people who have what it takes. And you have already said that. So Alex Msafiri ako na ngoma ingine Wasteful featuring J Bad. Aha, I kinda liked it. Ako na Salasia Freestyle pia. Salasia Freestyle yenye pia Toxic ako kwa video, but this time thank God manze hadrop any bars, is just in the video ka Vixen, where I think he actually should be. But all in all, Alex Msafiri catalog yake is really nice. Ningewasuggestia nyi wote mcheck out. And yeah manze, muendelee kuni DM na makatalog zenu, muendelee kuni hit up manze, show love to the channel, support the channel man. Kama mnaweza hata ni M-Pesa kitu man, hiyo itakuwa fiti, but sitaki kuwa hapa naombaomba, sitaki niwekee hapo till man. Kama naweza man, good for you. Ni DM to on Instagram at musicmojojojo, hit me up. But yeah, si necessary hivyo, just watching the video manze, that's enough support. Watch ad. Shout out to y'all watching the ads manze for a long 5-10 seconds man, just to put bread on Mojo's table. Thanks to y'all man. Na muendelee kuni DM, niendelee ku react ngoma zenu. Once in a while I'll be doing this thing man, so that tuweke macho the small eyes we have in this community pia tuziweke kwa ama underground artist wengine. So it's just not about bashing the mainstream artists wenye wako chini, but also uplifting some of the underground talent that we have. Anyway, that's the video manze. Music Mojojojo out.
Oya bana.